Mwenyezi Mungu ametaja madhambi matatu hapa. Wale ambaye hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, dhambi la ushirikina ni katika madhambi makubwa haya ambayo yanaweza kumpeleka Muislamu motoni. Kisha akataja dhambi ya mtu kumuua mtu, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Kisha akataja dhambi ya zinaa, na zote hizi ni katika kabairi dhunub. Kwanza akataja hawa watu lao watakufa katika hali hii, Mwenyezi Mungu atawazidishia adhabu siku ya Kiyama na atawafedhehesha ndani ya moto wa Jahannam milele, watakaa muda mrefu sana. Lakini ndo mwisho wake Mwenyezi Mungu akaja akasema, pamoja na kwamba anaweza akakuadhibu wewe lau utatubia, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa yule ambaye atakayetubia madhambi yake na akamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na akatenda matendo mema, basi Mwenyezi Mungu atayabadilisha yale maovu yote ambayo aliyafanya yatakuwa ni mema yake.